Taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo Ijumaa ni kuwa jamaa mmoja katika kijiji cha Khaoya, eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, analilia haki baada ya kulawitiwa na jamaa na marafiki yake akisaka msaada wa kumtibu mamake aliyekuwa afisa wa magereza. Nampisha mwanahabari wetu Masi Kibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na familia hiyo, mhasiriwa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule moja nchini alikumbana na masaibu yake akiwa katika pilka pilka za kusaka fedha za kumtibu mamake ambaye alipata ajali akiwa kazini kama afisa wa magereza.
Actually agreement ilikuwa nipeane simu in exchange of the money so that nikipata pesa naweza nikarudisha nikachukua simu, and the money was ilikuwa nipatie 500 cause dawa ya mama half a packet ni 500. After nimeshafanyiwa hivyo, nilikuwa na ile hasira, niliona binadamu ni wanyama, so nilikuwa nimejiamulia if that is the process yenye itanisaidia nipate dawa then so be it. Nikajiambia nitakuwa najiuza ndo nipate dawa, lakini ilikuwa tu ni hasira. But after nimekuwa cancelled, after mama amenikalisha, nikaona mama wangu akilia, na inauma ukiona mzazi wako akilia, ndo nikaamua kusema siwezi tamani hiyo maisha, hata kama life ni ngumu. Nikajiamulia tu I'll look for the, nitafute watu wa media wanisaidie, waniraise kama musician so that naweza pata pesa in another way than kuend up kukua among of the victims. Sodomy nilikuwa naisikia tu kama story. Si, actually sikuwa najua kama kuna kitu inaitwa sodomy. Nilikuwa naambiwa kuna ugayism, lakini sikuwa iamini until hiyo day mwenyewe nika experience ndo nikajua the meaning of sodomy.
Kwa sasa familia hiyo inayopitia masaibu si haba, hasa kwa afya za mama na kifungua mimba, inaomba msaada ili kumsaidia mwanao kitinda mimba ambaye anapenda muziki kuendeleza masomo yake.
Ashanielezea vile yeye huenda kutafuta, saa ingine anakutana na Msamaria ambaye anamsaidia, akirudi tunapata usaidizi. Na kuna wakati alienda mtu akamdanganya ampeleke mahali mtu wa kumsaidia ako, basi huyo mtu alimfanyia kitendo mbaya. Alipokuja akaniambia, nililia, nikajiuliza na hiyo ilikuwa namna gani, ilianzaje? Akaniambia alikuwa na kijana ambaye alimwambia ako kwa harakati anatafuta, akipata msaidizi ambaye anaweza kumpatia hata shilingi 200 aninunulie dawa na anunuemo chakula ile watakula hiyo.
Haya yanajiri huku visa vya dhuluma za kijinsia kwa watoto wa kiume vikikithiri nchini kwa kupanda kwa gharama ya maisha kukiwa changamoto kwa wao kujihusisha na hulka hiyo.
So tuko na changamoto kubwa sana hapa Bungoma kuhusu mambo ya dhuluma dhidi ya watoto, na dhuluma mingi imetokana katika hali ya watoto kuweza kuwa defiled, na sahii kuna emerging issues kama hii sodomy. Too much of focus. Sisi kama mashirika wengi tumefocus so much on culture, mambo ya teenage pregnancy which is still on the increase, lakini tumesahau mambo mengine kama sodomy na boy child, na pia tu mikakati ama mipango katika serikali zetu kuu na serikali ya kaunti pia sijakuwa katika ule mstari wa mbele kuweza kusaidia katika mambo ya kupunguza haya maneno.
Ni wajibu wetu kwa sasa kuangalia mahusiano ya watoto wetu, na waomba makanisa yote katika Bungoma County na taifa nzima kwamba wakati huu ambapo watoto wamerudi nyumbani, kuna uwezekano wana marafiki ambao hatujui mienendo yao. Tunaomba kwamba kila mzazi awajibike kuangalia mahali mtoto wake alipo, na zaidi ya yote ninaomba makanisa katika taifa letu ni kwamba tuweke semina Ambazo tunaweza kuhamasisha vijana wetu kwamba LGBTQ ni kinyume na mapenzi ya Mungu, na jambo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, jambo hilo linaleta laana katika jamii, linaleta upotovu wa wanadamu kupotoka na kwenda kinyume na vile Mungu alivyoumba mwanamume na mwanamke.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibemasi